Unataka kwenda Zanzibar kwa kutokea Dar es Salaam, unatumia usafiri gani? Nakushauri tumia Zanfest Ferries. Nataka nikukaribishe sehemu ambayo utapoa. Ni wapi? Ni Old Boma Restaurant. Mimi mwenyewe Mkojani bin Darwish napoa hapa Old Boma, vyakula bei rahisi. Mimi nasema hivi, nikija Posta na kula chakula Old Boma Restaurant. Tunapakana kabisa mkabala na Johari Rantana, huku tukiwa tunatazamana na bandari ya kwenda Zanzibar. Uzuri ija hapa Old Boma ni jengo la kale kupita yote katika jiji la Dar es Salaam. Jengo hili lilijengwa na Sultani Majid kuanzia mwaka 1860 kipindi cha Mjerumani. Hili lilitumika kama ofisi za serikali ya kikoloni ya Mjerumani, kisha lilitumika kama mahabusu katika kipindi cha mkoloni Mwingereza, na baadaye lilitumika kama ofisi za serikali, asasi za kiraia. Sasa linatumika kama makumbusho ya historia ya jiji la Dar es Salaam. Migahawa na mandhari mazuri ya bandari katika mgahawa uliopo juu ya jengo. Karibu Old Boma.
Shikamoo.
Ah, bana. Shikamoo, mimi na allergy nayo bana. Kila siku nakuelekeza sisi ni watu wa mambo poa. Zamani tulikuwa tukisema mambo unaitikia ponga. Au wengine wale ambao wameshiba dini ukimwambia mambo anajibu kwa Yesu. Sasa tena mashikamoo ya nini hayo, salamu za kitumwa hizo?
Aha. Samahani, Matwali nimemkuta.
Ah, Mama Twahiri umemkuta, lakini kwa kipindi hiki ameresti, amepumzika kwa amani, hatakiwi kubuguzishwa kwa sababu ya dawa zile ambazo anameza ni kali. Kwa hiyo tumwache apumzike kwa amani kwanza, baadaye ndo anaweza ukaja kwa ajili ya kumuona.
Lakini sidhani kama kuna shida kwa sababu nitaka tu nimjulie hali yake.
Ah, sasa uzuri na wewe naye punguza kujipendekeza, kwa sababu sisi kama akizidiwa tunakupigia simu. Hujapigiwa simu, hujaitwa, tayari umeshafika, mtu kapumzika zake ndani, wewe unasema unataka kumuona nesi vipi? Tulia bwana, punguza mbwembwe, punguza tui, mchele utatota huo. Ni hivi, kikawaida kwa tamaduni za Mtanzania ama kwa binti wa Kiafrika, for the first time ilikuwa ni ngumu sana wewe kuelewa kwamba mimi ni mtu wa aina gani, lakini haimaanishi ukimya wangu kana kwamba labda nimesahau lile dili langu la kukuhitaji katika maisha yangu. Hivi unaelewa mimi niko serious kabisa, nataka nikuoe. Na kama utanikubalia, ndoa haiwezi kufungiwa hapa Tanzania. Nigeria, huko kwa kina Davido, huko kwa kina Chioma, kule tunaenda kuvaa mabaze, tunakula kula kuku yale ametia mirenda, yani ni heka heka kama ndoa ya Jux.
Sikiliza wa mzee. Yaani kwa ninavyokuheshimu sitarajii wewe unaongea maneno kama hayo.
Wewe, hebu sikia wewe binti, nini wewe? Wewe unapata bahati, unapata danga, unaleta ujinga. Mimi nakutaka tu, elewa hivyo. Na usitake nitumie nguvu zangu. Si unatongozwa kulainika utaki, unakomaa komaa, we vipi wewe, wapi wewe? We vipi wewe? Mbona mshamba mshamba wewe binti? Nini?
Wewe mzee vipi wewe?
Haina nguo zamani, watu wazima zangu wanaelewa.
Mimi si kama binti yako wewe.
Sina binti ka wewe bana. We vipi wewe unatongozwa utaki? Kwenda zako. Afu kaka kishamba shamba, yani tofauti na watoto wa mjini. Mtoto wa mjini hapo tayari anakuambia mzee una shilingi ngapi? Oh, mimi hapa mzee na kiasi hiki. Oh, mimi nataka simu ya macho matatu. Ah, mimi jicho moja.
Vipi?
Fresh brother.
Kipimo, nilikupa option mbili tu. Uendelee kuwa rafiki yangu, urudishe pesa yangu. Ama uwe adui yangu, usirudishe pesa yangu. Kwangu umefuata nini mzee?
Pesa yako hiyo hapo bro. Unajua mimi sipendi kugombana na wewe kwa sababu tunasaidiana kwenye mambo mengi sana. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Tunafanya deal nyingi. Ninapokuwa na shida nikikwambia unanisaidia. Mimi siwezi kukuzunguka wewe kwa ajili ya milioni 1. Na ndio maana nilichoamua mimi ni kwenda kuazima pesa nije nikulipe ili undugu wetu uendelee. Ila kitu ambacho kimeniumiza sana bro ni wewe kuonesha uniamini mimi. Na kitu ambacho nalinda siku zote mimi ni uaminifu.
Chukua.
Da. Kwa mjomba wangu ndo kakufanyia hivyo, si ndio?
Ndiyo Twairi. Kusema kweli hii tabia ya mjomba wako mimi siipendi. Yule mjomba wako mimi namchukulia kama mzazi wangu. Ni wa kuniambia maneno kama hayo kweli? Eh? Alafu sitoshe mimi najiheshimu.
Ya, naona.
Yaani usinifikirie hivyo anavyonifikiria yeye. Mimi sio mwanamke wa namna hiyo.
Da. Poa. Unajua hapo kafeli kweli mjomba wangu. Sema nini? Mimi nikuombe kitu kimoja dada yani. Yule pale kama binadamu, si unajua msamee 7 mara 70. Hii hapa naona kama ya 6. Msamee vile vile. Ikifika hiyo 70 si ngapi pia nayo natakiwa umsamee kwa sababu binadamu tunateleza. Dakika za mwisho mimi nataka nibebe makosa yake, yani msamaha mimi nikuombe mimi kwa sababu yule pale mjomba wangu toka nitoke na bibi kubwa. Si unajua? Kwa mimi nakuomba kama vipi wewe achana na msamee, yani mradi mambo mengine yaende. Mimi mjomba wangu namjua miayusho, tena miayusho sana kwa sababu mimi mwenyewe dakika za mwisho ananirushia hata mazingira yangu mengine.
Umwambie kabisa hiyo tabia yake mimi siipendi.
Oh, hiyo winji winji mwanangu imemfikia. Yaani miguu miwili inamfikishia. Na akileta miayusho mimi mwenyewe nitamletea zisheni. Au vipi?
Sawa.
Poa basi. Twende raundi.
Twairi, kwani uko busy sana?
Amna, kwani vipi?
Sio mbaya hata unisindikize kidogo.
Nikwambie kitu Kipimo. Hiyo pesa sina shida nayo sana mimi. Iko ndani ya uwezo wa maisha yangu. Point ya msingi nataka nifahamu kwamba wewe ni rafiki yangu wa dhati. Unajua pesa ni bonge la ushetani. Kwa kilichotokea, wewe ulikuwa ndo master plan wa ile situation. Ukataka amount, nimekupatia. Lakini mission imeenda kufeli. Mke wangu ameondoka. Sina mke mzee. Lakini bado pesa yangu imeondoka. Katika mindset rahisi tu, hata wewe usingeweza kukubali. In short kwamba hata wewe usingeweza kukubali kwamba eti pesa yako uitoe alafu iende katika kind ya vile. Kwani uongo mzee. Kwa hiyo nilipoteza trust na wewe. Lakini kwa ulichokifanya hicho, kwenda mpaka kukopa pesa kwa ajili ya kuclear kesi yangu na wewe, imenifariji sana. Nimekusamehe mdogo wangu.
Nashukuru brother.
Ambacho nataka kutoka hapa sasa, Kipimo bado nipo pale pale tu. Moyo wangu umekufa kabisa. Nasikia uchungu mbaya kuliko chochote. Ambacho nahitaji bado ni vile vile tu. Yule mzee nataka apate maumivu makubwa kwenye maisha yake, kama anavyonisababishia maumivu mimi. Na bado master plan wa hili hapa sio mwingine mzee, ni wewe mdogo wangu. I trust in you.
Sawa brother. Mimi nimekuelewa. Nakupromise safari hii kila kitu kitaenda sawa.
Kipimo yule mzee amecheza. Nikueleze kitu. Nahitaji maumivu yake niyaone hivi. I trust you bro.
Umoja.
Thank you brother.
Nisindikize bwana.
Sorry, niko around. Kuna kitu nataka nipa.
Twail, kwani si muda kidogo tu, nyumbani kwangu sio mbali, hapo tu.
Poa basi twende.
Twail, una haraka sana?
Halima, nakusikiliza.
Mume wangu, najua nimekukosea sana sana, zaidi ya sana. Naomba unisamehe. Mimi ni binadamu na mapungufu pia. Kwa kitendo nilichokifanya, najua sistahili kabisa kusameheka, lakini wewe ni mwanadamu. Naomba huruma yako, unisamehe. Naomba nisamehe mume wangu, niko chini ya miguu yako. Ni shetani. Afu yule baba mimi sikumjua kama ndo jinsi alivyo vile, amenikataa katu.
Wewe nikuulize kitu. Hayo uliyoyafanya, nani amekuongoza?
Mume wangu, kama nilivyokuambia, ni shetani tu amenipitia.
Shetani eh? Wewe unamjua shetani? Umewahi kumuona shetani hivi kwa umbo? Anafananaje? Acha kumsingizia shetani wewe. Wewe. Nikwambie kitu Halima. Katika maisha haya wanaume na wanawake wote wanasalitiana. Mara nyingi mwanamke akifanya usaliti kwenye ndoa anakuwa ameamua kweli kufanya usaliti. Halima, umeamua kufanya usaliti kweli. Alafu wewe unajua kama mimi sijawahi kusaliti kwenye maisha yangu. Simu yangu wewe ndo nakaa nayo kila siku hapa ndani. Nikitoka kwenye mishe zangu wewe ndo unachukua simu yangu, unakagua vitu vyako, unakaa na simu yangu. Wewe unakuja kuniambia nini hapa leo? Wewe unachukuliaje wewe Halima wewe? Wewe. Yaani hivi nikwambie kitu ambacho kijui kwenye maisha yangu. Kuna upande wangu wa pili ambao ukidiriki kuuona huo itakuwa ngumu sana.
We malaya, ina maana umenikataa mimi kwa sababu ya huyu kinyago? Yaani umeniacha mimi kwa sababu ya huyu mjinga asiyekuwa na maana? Hivi wewe, mimi unaweza kunikompea na huyu? Unaweza kunilinganisha na huyu? Yaani kwa hadhi nilionayo unakuja kuniwekea bato na mjinga mjinga kama huyu? Tunu, una akili timamu wewe? Unajielewa kweli Tunu wewe? Yaani unakuja kuniumiza kwa huyu? Hebu muangalie huyo, mtizame juu mpaka chini. Huyo si mwizi huyo, huyo si kibaka huyo. Hebu mtizame mvaireni, unamkuja kumlinganisha na mimi? Jambazi.
Yaani unanikompea na jambazi? Hebu mtizame chini, muangalie juu. Unajielewa kweli wewe? Yaani angalia, muangalie alivyo dress. Alafu nitizame na mimi. Hivi Tunu wewe mwanamke unajielewa kweli wewe? Unanichukuliaje mimi? Unanionaje kwanza?
Bacho, huyu kijana unamkosea. Huyu mimi sio mwanaume wangu. Kwa nini unamtukana? Alafu kwa nini upendi kuuliza wewe? Ungeuliza ungepungukiwa nini? Haya, umemtukana. Huyu sio mwanaume wangu. Halafu mimi na wewe tumeshaachana. Unanifuatilia kwa sababu gani? Nilishakwambia marufuku kufika hapa kwangu. Wewe mwanaume gani? Mbona king'ang'anizi?
Oya wewe. Hapo ndo unapotaka kufeli wewe. Yaani dakika za mwisho ushajambia kwenye shuka afu umejifunika mwenyewe.
Nikwambie kitu Halima. Donda ambalo umesababishia kwenye mwili wangu. Moyo wangu umeuchukua na kukata vipande vipande. Unajua hiyo? Leo unakuja kuniambia nini hapa? Sikia. Mimi sikutaki Halima.
Mume wangu.
Ondoka hapa.
Mume wangu, kumbuka hata vitabu vya Mungu vinasema samehe 7 mara 70. Naomba unisamehe.
Mimi sikusamea hata moja mara 10. Halima, toka, sitaki tena kwenye maisha yangu. Sikuhitaji. You go. Go. Toka. Ondoka Halima. Wewe toka.
Sikiliza ujue, mwanamke apigwi. Afu sasa habari zako. Wewe unaambia wewe unaweza bato na mimi wewe. Afu unaongea eti mimi bato na wewe. Angalia ujue, usitaki kutujua majina yetu. Katika vitu ambavyo sivipendi katika maisha mimi kumuona mwanamke anapigwa. Mwanamke apigwi. Oya. Hii. Wewe wapi wewe? Hawa mama zetu. Hawa ndo kila kitu kwetu, wanatuangalia sisi na sisi tunawaangalia wao. Oya. Mwanangu nitakuletea noma dakika 0 tu. Iwe demu wako, mke wako, sijui mimi sielewi hizo habari. Oya. Unataka kuijua sura yangu ya pili eh? Unataka kumjua Mazuna ni nani eh? Oya. Bro. Angalia siku za kufanya hilo jambo unataka kulifanya, afu Mazuna asiwepo katika harakati hizo hapo. Dakika 0 tu, nakata masikio yako nageuza cheni. Hiyo pua yako napeleka makumbusho. Vipi unapinga? Sema unapinga. Nikuanzishie noma hapa hapa. Afu angalia ujue mwanangu, mimi sipendi kupanic mbele za watu ujue. Unasikia wewe? Oya. Huyu basha yako vipi ujue? Chizi nini huyu? Mshamba nini huyu? Eh? Wewe mshamba nini wewe? Oya wewe.
We Mazuna, mwache, utamuua. Mazuna basi.
Zishe nini? Oya. Sikiza nikwambie ujue. Ukimwona Mazuna sehemu yoyote, mtoto wa kike mpite kama vile gari iliyojaa.
Kwa umenipiga, sio?
Unataka nikuongeze nini?
Umenitoa damu.
Kwetu kama juisi tu hapo, vipi nikupe vitafunio?
Fresh.
Pita hivi wewe.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia,